Ametupwa tupwa. Eh? You read the book of Merchant of Venice. Wale watu ambao wanapenda kusoma. Kitabu kimeandikwa na mtu anaitwa Shakespeare. Sababu kizuri alisomwa literature at a certain time. Hawa watu huwa mnakopa pesa kwao wanaitwa nani? Eh? Shylock. Go and get the name Shylock inatoka wapi? That's ujue how dangerous the Shylock is. Huyo ni character alikuwa kwa hiyo kitabu anaitwa Shylock. Anakopeshea pesa and ana make sure it will be impossible for you to pay so that afanye venye alikuahidi. So kuna kamtu kalikopa pesa kwa Shylock. So akamtu akaambiwa na Shylock, nitakukopeshea pesa on one condition. Go and read that book, it's very good. Usipolipa hiyo pesa nitakata nyama kilo 1 kutoka kwa mwili yako. Akasema sawa sawa. So, and then Shylock is the one who was controlling the business in the city of Venice, that is in Italy. So he made it sure that hiyo biashara haita make faida. So kajamaa kakulipa, lazima kangekatwa nyama kilo 1. So hiyo kesi ikaenda mpaka kotini. Jaji akasema it's okay. Si mlikubaliana na ukasaini nyama kilo 1 itatolewa, but only one condition. Damu isimwagike because damu was not part of the bargain. Go and read that story. It's very good. Ujue where Shylock come from. Ukiona ukali na wa Shylock is because of where the name originates from. You will appreciate. The story was about kama Mwenyezi Mungu angekuwa anakata nyama hata kidogo tu, sio 1 kg, hatungekuwa na nyama. God is full of mercy. So this is a merciful moment. Kipindi hiki cha Kwaresma ni wakati wa kwenda katika huruma yake Mwenyezi Mungu. And God is full of mercy. And if God is just, his justice is at the service of his mercy. Tuko pamoja? So let us go to God's mercy. Imagine Mungu anamuita Koreshi, mtu ambaye ni mpagani. Sometimes God uses a very funny different means. Oh, Elijah. Elijah wakati alikuwa kule jangwani, alikuwa mahali kwa kefu, aliletewa chakula na aina ya ndege. So in my community we call that ndege ihu. I don't know what it's called in English. That kind of bird is the most greedy bird. The most greedy bird of all. Lakini hiyo ndio ilikuwa inatumika kuleta nini? Na haikukula. Na inaletea Elijah mkate, inamfikia ikiwa mzima. That's how God uses different means to achieve his purpose. Sasa Mungu anamtumia nani? Koreshi, mpagani, kuokoa watu wake na hata kumjengea hekalu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa huruma. He uses all the means to achieve his purpose. Kwa hivyo sisi nasi tujiangalie, tujiulize, kama Mungu alitumia njia hizo ili kurudisha watu wake, hiyo huruma pia hatuwezi kuikimbilia. Tukimbilie huruma hiyo. But there is a condition for God's mercy. Condition ya huruma ya Mwenyezi Mungu ni unyenyekevu. Humility. Are you together? Humility. Somebody was asking me, Father, ukilinganisha makosa ya Daudi na Saulu, ni nani alikuwa amefanya makosa kubwa sana? Unajua Saulu alikuwa tu na kosa, aliambiwa na Mwenyezi Mungu, ukienda hiyo nchi upige hilo taifa na uharibu kila kitu. Sauli yeye badala ya kuharibu kila kitu akabeba ng'ombe zile nzuri na akaambia Mungu, nimekuja nazo ili nitoe sadaka. So hiyo disobedience. Imagine alikuja na hizo ng'ombe na mbuzi atoe sadaka. Was that really very bad kulingana na wewe? Ingine akaambiwa umalize kila mtu. Akamaliza kila mtu, lakini akambeba mfalme wa Agag ili akamweka mateka. It was not really very bad. Lakini Daudi akachukua bibi ya wenyewe The secret ni moja, humility. David alifanya makosa kubwa, lakini once he realized that amefanya makosa, he became so humble before God. Are you together? That is the secret. Unaweza kuwa umefanya makosa kidogo sana, but you are so proud. You are full of pride. Ili kwenda katika huruma yake Mwenyezi Mungu, be humble. Are we together? And be obedient. It doesn't matter. And you know, you can take another example, Ahab. Mungu amemtuma Elijah kwa Ahab. Ahab alikuwa amefanya makosa kubwa sana mpaka kumuua Naboth. Na makosa mengine hata kuleta huyo bibi alikuwa anaitwa Jezebel, ambaye alikuwa ameleta miungu wa wageni na kuumiza na kuwaua manabii wa Mungu. So Elijah was sent by God. Go and tell Ahab I'm going to finish. His days are coming to an end. Ahab akakuwa mnyenyekevu, akatubu, akavaa magunia. Mungu alimuua? No. Mungu akaambia Elijah, look at my servant Ahab. Angalia venye amekuwa mnyenyekevu. Muangalie tu. Eh? Mungu akamhurumia. Kuna kamtu kengine katika Biblia kanaitwa Abishai. Na anaitwa Shimei. Wakati there was a time that King David was to be overthrown by his son. Umesomanga Biblia? He was supposed to be overthrown by his son. Is it Absalom? So when he was running away from the palace, from his son, kuna kamtu kanaitwa Shimei. Kalitokea. Kakatusi Daudi aje. Matusi nyingi, wenda huko, wewe ni mfalme wa saa tatu. Kule kufa kabisa mfalme Daudi. You know, one of the servant, one of the soldiers akaambia Daudi, si tuue hii umbwa. Exactly, by the way, that's what they call him. Let us kill this dog, this begging dog who is abusing the king. David alimwambia namna gani? Usimuue, usimuguze. What if ni Mungu amemtuma ili aniaibishe? Mungu aliyemtuma ataweza kudeal na yeye. And he never killed him. That is David for you. Na by the way, baadaye wakati David amerudi, hawa kwa mtu walikuja kuomba msamaha. Na Daudi akasema, don't worry, you will not be killed. That is exactly how God is. Look at Nineveh. Mungu alimtuma Yona aende Ninawi. Watu wabaya, waovu, wachafu. Walikuwa wamepewa siku ngapi? 40 days. Watubu au waangamizwe. Walipotubu, Mungu alimwambia aje Yona, angalia watu hawa venye wametubu, sitawaangamiza. That is our God. But condition for God's mercy and love, there must be what? Humility. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tutumie kipindi hiki tuweze kuwa watu wa unyenyekevu, watu waaminifu, na tukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tuweze kuongoka na kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu we have time, we have an opportunity right now. We don't know about tomorrow. Unajua miaka ya mwanadamu ni ngapi? Eh? Ni 70 na 80 kama uko na nguvu, si ni ukweli? So wewe uko na ngapi? Sasa wewe ukiangalia yenye umebaki na yenye umeishi ni gani? Uko karibu kwenda au uko karibu kukaa huko? Where are you near? Unajua juzi sijui ni Jumapili gani tulisoma juu ya wasichana watano wenye busara na watano wapumbavu. So wapumbavu hawakuwa tayari, na wale watano walikuwa wenye busara walikuwa tayari na mafuta ya ziada katika taa zao na pengine ya ziada wameweka kwa kibuyu. They were ready. So wewe ujiulize, mimi kama sikui tayari na kwenye mimi naelekea ndio karibu, am I a fool or am I wise? Hiyo kesi ujifanyie wewe mwenyewe, you are the judge. But we have a merciful God who has given us an opportunity. And this is the opportunity that you have, this is the opportunity I have to go back to the Lord.